Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini labda makofi haya ni kwa sababu ya kuwezesha mapumziko ya nusu saa asubuhi. Lakini naomba nianze na hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuomba radhi kwa ungwana, kwa Mheshimiwa Spika, kwa Mheshimiwa Spika, kwa bunge na wabunge wote, kwamba asubuhi kutokana na wingi na uzito wa hoja zilizotoka jana, asubuhi tuliamkia kwenye kuandaa majibu tukiamini kuna uwezekano tukamaliza mchana. Na kosa tulilofanya na tulichojifunza ni kutabiri kwamba maswali huwa yanaisha saa 4 na dakika 10 au 15. Na utabiri huo umetokana na uzoefu wetu tu hapa kwamba dakika 5 mpaka pale nimeshaingia. Kwa hiyo kumbe leo yameisha kabla ya saa 4. Kwa tunaingia tunapishana na msafara hapa wote na naibu waziri, tukatamani kuingia chini ya viti, lakini tunashukuru kwa uelewa wa bunge na waheshimiwa bunge, tumejifunza kila jambo, kila jambo lina elimu. Kuanzia leo hatutatabiri tena maswali yanachukua muda gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa shukurani. Shukurani nyingi sana kwa waheshimiwa wabunge. Kwa kweli tumepata michango mingi na mizuri na yenye tija sana sana sana, na imetusaidia sana, na wataalamu wetu kwa kweli wa wizara nzima mmefanya wachemshe mbongo zao sana katika kutafuta majibu. Kwa hiyo quality, ubora wa michango ya waheshimiwa wabunge kwenye wizara yetu ulikuwa kiwango cha juu sana sana sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Na nashukuru pia kwa pongezi nyingi ambazo umezitoa, na kwa kweli hatukuzitegemea kwa sababu kuna mambo mengi yalikuwa yanapita pita kuhusu bajeti ya wizara yetu, lakini sisi tulikaa kimya, tukawa tunafanya kazi. Kila kija mbunge tunampa msaada, tunajaribu kuengage, tunajaribu kutoa taarifa, na naamini kwamba kutokana na hayo kazi mmeiona na pongezi tunazipokea, na pongezi ni deni. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba yale ambayo tumeahidi tutayafanya, na sisi tunaahidi ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa mchango wake ambao umesaidia kueleza baadhi ya mambo. Sasa michango ni mingi, ni zaidi ya 50, na ningependa kuwataja waheshimiwa wabunge wote, na nataka kuahidi kwamba kwa yale ambayo sitayafikia tutawajibu kwa maandishi kabla ya bunge hili kuahirishwa, bunge hili la budget, ili kila mmoja apate majibu ya yale ambayo tumeyaeleza. Nitajaribu kujibu kwa ujumla na nitajaribu kupitia michango ambayo imetolewa kwa mbunge mmoja mmoja. Sasa masuala ya jumla ambayo nadhani ni muhimu nikayazungumza, la kwanza ni hili la TPDC kushiriki kwenye biashara ya mafuta, kwa sababu nadhani hili ni kubwa na la kisera na lazima tuwe tulitolee kauli na msimamo. Kwanza, ili uamue kwamba taasisi gani inafanya shughuli gani, lazima urudi nyuma uangalie imeundwa kwa mamlaka gani, kwa instrument gani, na imepewa kazi gani ilipokuwa inaundwa, na yenyewe kwa sheria yake, lakini na sheria mbalimbali. Sasa ukienda kwenye sheria kubwa kabisa tuliitunga hapa ya Petroleum Act ya 2015, sheria ile inaidefine TPDC kwamba ni National Oil Company, ni kampuni ya mafuta ya taifa. Na imepewa kazi gani mle? Imepewa kazi nyingi, lakini moja ya kazi mle ni kwamba itashiriki katika mnyororo mzima wa biashara ya mafuta na gesi.
Tunaposema mnyororo mzima, maana yake kuanzia utafiti, utafutaji, uendelezaji na uuzaji huku vichochoroni. Kwa hiyo ni muhimu tukayajua pia matakwa ya sheria kuhusu hili jambo. Wacha tu mambo mengine ya kibiashara, lakini matakwa ya sheria kuhusu hii taasisi yetu.